Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yamkini wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanachukulia uimbaji au kupiga vyombo vya muziki ni kawaida tu. Daudi alikuwa akipiga kinubi, ile roho mbaya kutoka kwa Mungu iliyomwingia Sauli ilikuwa inamwachia. Unaona, kumbe unapopiga chombo chochote cha muziki, kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza, kuna mtu anahudumiwa. Wewe unaweza ukawa kanisani au unaweza ukawa eneo lolote lile, Roho Mtakatifu unasikia huku ndani anakwambia, mpiga iko kinanda, piga hilo gitaa. Wewe ukahisi kwamba ni kawaida tu, na unaweza ukawa kweli ukatii ukaenda kupiga, lakini unapiga yani hauko katika roho. Yawezekana ni mtu yoyote ambao yuko umbali wa kusikia iko chombo, Mungu anataka amfungue kupitia iko chombo unachopiga. Haleluya! Kwa hiyo usichukulie kawaida, yani usiokuwa unapiga tu kwa mazoea, unapiga tu kujifurahisha. Hapana. Wakina Daniel waliambiwa, mtakaposikia sauti ya vyombo mbalimbali vya muziki muisujudie sanamu. Haleluya! Kwa hiyo unaona, baada ya hivi vyombo vya muziki kupigwa, kuna jambo linatokea, kuna ibada inaendelea kufanyika. Sasa inategemea anayeabudiwa ni Mungu au shetani. Vivyo hivyo katika kuimba, Biblia inatuambia imbeni kwa akili. Haleluya! Unakuta katika ibada zinaendelea, kuna kipindi cha kusifu, kuna kipindi cha kuabudu, upo katika wakati wa maombi. Kuna nyimbo waga unaisikia ndani kuimba. Sasa wakati mwingine Mungu anataka uimbe, yani hiyo vita unatakiwa uishinde kwa kuimba. Lakini wewe hutajua, utaimba tu ule wimbo kimazoea. Yani hutaimba katika roho na kweli. Unapoimba katika roho na kweli ndio unakuwa unaimba katika akili. Haleluya. Unakuwa unaishinda ile vita. Biblia hapa inatuambia katika Isaya 54:1, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa. Paza sauti yako kwa kuimba. Hapa inamaanisha nini? Kumbe kuna wakati ambao Roho Mtakatifu anataka uimbe ili ile roho ya utasa ikuachie, ili upate kuongezeka. Kwa maana wakati mwingine kwa wale ambao wanafunguaga watu, wanaombea watu, kuna wakati unakuta Roho Mtakatifu tu anawasukuma imbeni, unakuta lile pepo linacharuka linaondoka lenyewe. Kwa kufanyaje? Kwa kuimba, kwa sababu ndani ya wimbo humo ndani kuna maombi, kuna nyimbo za maombi. Kwa hiyo unakuta unapoimba ule wimbo inafungua. Kuna wimbo za kumpa Mungu utukufu, kumuinua Bwana Yesu Kristo. Unapomuinua kwa kuimba, anashuka yeye mwenyewe kulishughulikia lile tatizo. Unakuta unaomba lakini unaomba vibaya. Sasa Mungu anakuletea wimbo, imba mwanangu. Ule wimbo ukiimba katika roho na kweli, unakuta unafanya kazi kwa ukubwa sana na unamwona Mungu kwa viwango vikubwa. Bwana atakufurahia kwa kuimba. Kwa hiyo unapoimba, unapopiga hivi vyombo au unaposikia hizi instrumental music, sio za kuchukulia tu kawaida. Ipo ibada mbele yake, kuna ushindi mbele yake, kuna nguvu mbele yake, kuna siri mbele yake, kuna viwango ambavyo Mungu anataka akuvushe. Kwa ule wimbo utakusaidia kupata majibu yaliyo sahihi. Shalom, shalom.